Hello my friend, tuendelee na stori yetu ambayo nimesema leo ni siku ya story. Kitu ambacho nitakwenda kuongelea hapa ni short story ya maisha yangu ambayo itakufundisha na itakupa hope fulani na wewe unapopitia au ambapo ulipitia, utaelewa kuwa sikuwa mimi peke yangu, wapo wengine ambao walipitia na walifika sehemu fulani. Kwa hiyo huwezi kukata tamaa kwa kile ambacho unakipitia. Na pia utaelewa kuwa Mungu yupo hata kama unapitia njia gani, lakini siku isiokuwa na tarehe ambayo wewe kibinadamu huielewi, ikifika Mungu anafanya njia zake ambazo huwezi kuzielewa. Wakati ukifika mambo yanakuwa tofauti, yanageuzwa, yale ambayo ulikuwa ukilia inaanza kuwa furaha. Cha kwanza niende kwenye point kuwa matatizo ya mtu kupata mtoto kwenye umri mdogo, au niseme kupata ujauzito kwenye umri mdogo, ni changamoto kubwa sana ambayo sijui nieleze vipi, lakini nahisi kwa mtu ambaye amepitia ataelewa hichi ninachokisema. Ni kipindi ambacho mtu yoyote hawezi kukuelewa. Labda, yani Mungu tu aingilie kati, uwe una familia ambayo itakushika mkono sana, sana tena sana, kama ni wazazi wako au kama ni walezi, yani wawe ni watu ambao wamekushika mkono sana kwa kipindi kile, kwa sababu ni kipindi kimoja kigumu mno ambacho hakielezeki. Ukipata mimba kwenye umri mdogo, alafu pia iwe yule mwanaume ambaye amekupa ujauzito hajataka support na wewe, au niseme kakukataa au ndo, yani kiujumla hajakubali, inakuwa ni changamoto kubwa sana sana. Yani unajua nashindwa kuelezea, ni kama napata kigugumizi fulani, kwa sababu kila nikiyakumbuka unahisi unaweza ukalia, lakini mwisho wa siku unashukuru Mungu, unasema sitakiwi kulia, natakiwa kushukuru kwa yale yote niliyopitia mpaka nimefika hapa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa nini nakuletea hii story leo? Nakuletea hii story leo ili ufahamu kuwa Mungu ana njia zake, anavyomjibu mtu ana njia zake. Mtu anavyokuona tu hivi kawaida, hajui umetokea wapi, ulianzia vipi, ulipitaje mpaka ukafika hapo. Anaweza sikuelewa, anaweza kusema mtu ana tabia mbaya, haniheshimu, anadharau, anajiona au hivi, lakini asijue mazingira yako ambayo umepitia. Sometimes mazingira ambayo umepitia yanasababisha mtu unakuwa kwenye maisha yako unaenda hivyo. Ni neema ya Mungu tu ambayo inatakiwa ingilie kati ili kukubadilisha yale mambo ambayo yalitokea na ukayasahau kabisa, ukasamee na ukasahau. Nakumbuka kuna kipindi ambapo nikiwa na mtoto mdogo na mimi mwenyewe nikiwa pia mdogo, kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananielewa. Kilikuwa ni kipindi kwangu kigumu sana ambayo yani nashindwa kukielezea. Kwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu ukijiangalia wewe mwenyewe ni mtoto unahitajika support, mtu angekusupport. Hapo hapo una mtoto ambaye anahitaji support kutoka kwako. Alafu ni mdogo, yani hufahamu ufanye nini ili uweze kumridhisha mtoto wako, umpe yani mahitaji yake yale, umfanyie anachotaka, aidha akilia kuna kitu gani ambacho kinafuata, anatakiwa apewe nini ili asimame, au anaumwa au vipi, umsome vipi ule mtoto, huelewi ufanye nini. Unahitaji support kubwa sana kwenye hicho kipindi. Nilipitia kipindi kigumu sana sana, lakini Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu kabisa. Mimi nayeongea leo hii hapa, nikiwa nimesimama hapa naongea kwa mtu ambaye ananifahamu kwenye maisha ya kipindi kile na akiniona leo, anajiuliza mara mbili mbili kuwa imekuwaje. Lakini yote kwa yote niseme Mungu peke yake ndio jibu ambaye anaweza akasema kuwa akasimama akanitetea akanijibia kuwa ni 1 2 3. Lakini mimi binafsi naweza nisiwe na jibu kamili. Ukiwa katika kipindi hicho unapitia mikono kwa mikono, mikono mingi ambayo unapitia, yani unapita kwa huyu, unapita kwa huyu, unapita, unajaribu kutafuta ile njia, wapi nitapata kukaa, wapi nitapata maisha yangu yaelewe, wapi nitasimama. Yani hupati mtu wa kukushika mkono. Inakuwa ni kipindi kigumu sana. Rafiki yangu, usione tabu hata unavyotengwa na ndugu zako. Kuna kipindi ikifika Mungu anavyotaka ufike sehemu, hata wale ambao uliwaamini watakukataa.
Hata wale ambao uliona kuwa hawa ndo wa kunishika mkono, watakaa mbali na wewe, wala isikusumbue. Shukuru Mungu, pambana na hiyo njia, hakikisha Mungu humwachi. Huyo ndio jibu lako. Nilipitia sehemu ngumu sana sana. Siongei leo hii historia kama kuwalaumu watu wangu wa karibu, aidha ndugu, wazazi au hapana. Mungu ana njia zake, anapotaka kumpa mtu kitu ni lazima ampitishe kwenye mazingira magumu ili aweze kumpa. Ninavyoongea hivi silaumu familia, silaumu ndugu na jamaa, hapana. Naongea kama ushuhuda na kushuhudia wewe rafiki yangu, ndugu yangu ambaye utatizama video hii, kuelewa kuwa kumbe ninayopitia haya sio peke yangu nayopitia, na pengine ninavyopitia hivi mbele yangu kuna kitu Mungu ameniwekea. Nilipita mazingira magumu sana, ambayo ilifika kipindi ndugu hawakuelewi. Unajua kuna ndoto unaweza kuwa unaiota, unaiona kabisa mbele yako kuna kitu fulani, lakini hamna mtu anakuelewa. Hata ungemhadisia hawezi kuelewa unaongea, kwa sababu kwa kipindi hicho huonekani. Huna pesa, huna maisha, huna elimu, huna chochote. Unadhani hata kama ukitoa ile ndoto yako ule mtu atakuona vipi? Atakuchukulia umechanganyikiwa. Hakuna mtu ambaye alinielewa. Hakuna. Hakuna mtu ambaye alitambua kuwa nini nakiona mbele yangu. Watu walionizunguka, unajua unapokuwa binti na umepata mtoto kwenye umri mdogo, kama wazazi au ndugu na jamaa, wanachoamini pale ni wewe atokee mume akuoe ukaanze maisha mengine basi, kwa sababu tayari maisha yako yameishia pale. Lakini nikuambie mzazi, mlezi, usimkatishe tamaa binti ambaye amepata mtoto kwenye umri mdogo. Kabisa, usimkatishe tamaa. Mtie moyo kwa ile dhambi ambayo imemfanya aanguke. Mtie moyo na uzungumze naye akili kuwa hawezi kufanya tena, akili kwa Mungu wake, na asimame kwa mara ya pili ili aweze kufika pale ambapo Mungu alimwekea ndoto yake. Ilifika kipindi sikufahamika kabisa, sikueleweka kabisa nawaza nini. Mungu amlaze pema mahali pema peponi bibi yangu, nashindwa hata kuongea. Ni katika ndugu ambaye alikuwa akinielewa nikiongea naye, ambaye alikuwa akinisikiliza nikiongea naye, alikuwa ni bibi yangu. Sana alikuwa na maswali ananiuliza, mwanangu, kwani unaona nini? Unahisi maisha yako yatakuwa wapi? Unahisi? Alikuwa ni mtu ambaye ananihoji alafu namwambia yale yaliyoko moyoni. I wish bibi yangu angekuwepo leo hii. I wish kama bibi yangu angekuwepo leo hii, akawepo, yani akaona ile ndoto ambayo nilikuwa naiona leo hii, anaona yale matunda. Lakini yote kwa yote silaumu, maana mimi nilimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Nilipitia mazingira magumu sana. Ndugu yangu, rafiki yangu, usikate tamaa. Hata kama unafanywa mambo mabaya, usikate tamaa. Leo hii mimi ninayeongea hapa, kwa mtu anayenifahamu nilikotoka na hapa nilipofikia, mwacheni Mungu aitwe Mungu kabisa. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Nimepitia mazingira magumu sana, magumu mno. Kuikamata shilingi 1000 ilikuwa ni ndoto. Nakumbuka siku moja kakaangu, mtoto wa mamangu mdogo, alitokea Dar es Salaam, anakuja mkoani kwetu akiwa na pesa zilikuwa zimetoka shilingi 1000 moja, zilikuwa mpya. Akanipa ile shilingi 1000 na mtoto mgongoni, sina hata shilingi. Yaani maisha yangu yako hivyo, ni mtu amke uende shamba ulime ukae hivyo, yani umeishia hivyo. Ile 1000 kwangu niliona kama shilingi 10,000. Kwanza nilikamata mara mbili mbili na kuigeuza mara mbili. Yaani sikuamini ninavyoiona ile shilingi 1000. Imagine shilingi 1000 ilikuwa. Sikuamini kama naikamata shilingi 1000 mkononi. Alafu leo hii mimi ambaye nimesimama hapa mbele yako, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ninavyosema hivi. Fuatana na mimi, nitakuletea video ya stori kamili kuanzia moja mpaka mwisho, kuto kurukaruka kama hivi. Hivi nimeongea kama kukutia moyo. Nimeongea kwa ajili ya kukutia moyo kuwa yote ambayo unayopitia usilalamike. Usilalamike kabisa. Shukuru Mungu. Simsahau bosi wangu wa kwanza ambaye nimefanya kazi kwake.
Alikuwa akinitia moyo sana, unajua vile anakugomba nini, anakuambia unatakiwa uwe hivi. Yaani unabaki unalia, alafu unafuta machozi, unashukuru Mungu. Unasema mtu mbona kama ananitesa, kwa nini ananiambia hivi? Kwa nini ananifanyia hivi? Lakini leo nafahamu kuwa bila kunigomba yeye na kunifundisha nisingefika hapa nilipofika. Kwa hiyo popote pale ambapo unapitia, yote unaopitia, usilalamike. Shukuru Mungu. Hilo ni darasa unapita, huo ni mtihani unapita. Mimi unaoniona hapa, nililia machozi, nililia sana. Nilitoa kila aina ya laana kwa baba wa mtoto wangu. Kwa kuwa kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi. Unajua ile mtu unatoa laana, yani unabaki kulaumu. Lakini leo hii wewe unasema kwa nini nililaumu? Nitakiwa tu kushukuru Mungu. Rafiki yangu, ndugu yangu, kipenzi, usilaumu kwa lolote ambalo limetokea. Mungu ana njia zake. Kwa mara ya kwanza natafuta cheti cha kuzaliwa kwa ajili ya safari ya kusafiri kwenda nje. Hakuna mtu ambaye aliamini kabisa, hakuna mtu ambaye aliamini. Mimi mwenyewe binafsi natafuta vile vitu, sikuamini kuwa sasa natafuta pasipoti na naenda safari. Sikuamini. Cha kwanza ukiangalia hujasoma, hujapitia kama watu wengine ambao wamesoma, wameenda sijui vyuo kikuu nini, yaani wamepekua madaftari yote. Alafu wewe ambaye huna lolote, huelewi chochote, from nowhere unaambiwa tiketi hii hapa, unatakiwa usafiri uende nchi fulani kikazi. Unabaki unamshukuru Mungu na huamini kilichotokea. Rafiki yangu, ndugu yangu, yote unayoyapitia, mshukuru Mungu. Kuna siku soko na tarehe, wale wote ambao wamekudharau wakasema, unaona huyu hana hata pa kukaa, hana sijui hata hawezi hata kupata pesa za kukodi, huyu hawezi, unajua hawezi. Usiwalaumu wala usisikitike. Waombee kwa Mungu awape maisha marefu ili waweze kushuhudia kile ambacho Mungu alikuwekea. Waje washuhudia angalau hata ulipoweza tu kukodi tu kwa pesa yako mwenyewe. Yaani umelipa mwenyewe kodi yako. Kuna sehemu ambapo ni pakwako umekaa. Shukuru Mungu kwa hilo. Usilaumu kabisa. Shukuru Mungu kwa hilo. Kuna njia tu ile Mungu anakupitisha ili ufike pale panapotakiwa. Mimi naongea hapa mbele yako, kama ungekuwa unaona movie ya kule nilikopitia nyuma afu ukaona leo hii, unaweza usipate majibu kamili kuwa ni kweli, lakini nakuhakikishia kuwa ni kweli. Nilikotoka Mungu anajua mpaka nilipofikia. Nikisema niongee mmoja baada ya jingine ambao Mungu amenitendea, unaweza ukashangaa. Na nikisema niongee mmoja baada ya jingine yale mapito niliyopitia, unaweza ukatoa machozi. Lakini yote kwa yote unamshukuru Mungu. Yote kwa yote unamshukuru Mungu. Na kutia moyo rafiki yangu, ndugu yangu, popote pale ulipo, usikate tamaa. Usimwache Mungu wako. Usimtegemee binadamu, mtegemee Mungu. Kuna wakati ukifika, Mungu anafanya miujiza yake. Wale wote waliokudharau watashangaa. Watabaki wanajiuliza, kwani imekuwaje huyu mtu? Wewe utawajibu kuwa ni Mungu tu. Kama ninavyokuambia mimi leo sina majibu ambayo naweza nikajibu, bali ni Mungu peke yake ambaye anaweza akasimama akatoa ushuhuda, akaongea kuwa nilimfanyia hichi, nilimfanyia hichi kwa njia hii na njia hii. Lakini mimi binafsi naongea hapa, njia niliyopitia mpaka kufika hapa siifahamu, bali ni Mungu mwenyewe. Ndugu yangu, nakutia moyo. Nitakuja kukuletea hii story mwanzo mpaka mwisho, uelewe. Uelewe kuwa mtu kabla hujafika panapotakiwa ni lazima upite. Wapo wenzetu wanazaliwa kwenye familia ambazo zinajiweza, anaweza akawa mzazi akachukua pesa akampa ya biashara akaanza maisha akanyanyuka. Anaweza kafika mbele huko kaona tu imetokea tu biashara nini, amekwama, anatakiwa kuanza upya. Pia asijisikie vibaya. Mungu ana njia zake. Nawaambieni tena, Mungu ana njia zake. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel hii. Nawapenda sana. Nitawaletea siku moja video ya story yangu yote mwanzo mpaka mwisho. Utaelewa kuwa njia za Mungu hazieleweki, ni za design gani ambazo anaweza kumjibu mja wake.
Kikubwa usimwache Mungu wako. Amini unachokiamini, usimwache. Hakuna mtu ambaye aliwahi kufika sehemu inayotakiwa ya maisha mazuri, nyumba nzuri, magari na kila kitu asipitie kwenye mitihani. Haiwezekani. Kwa hiyo usijisikie vibaya unapopitia kwenye haya magumu. Kuna siku utasahau hayo yote, utabaki na kushukuru Mungu na kusherehekea yale yote ambayo Mungu amekutendea. Asanteni sana, nawapenda. Naomba msisahau kusubscribe, kulike, kushare ili video hii na mtu mwingine aweze kuangalia, ajifunze na imtie moyo. Nakwambia tena, nimeleta video hii kama kukutia moyo kuwa binadamu kuna mitihani ambayo tunapitia. Usione kuwa labda Mungu ameniacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Anakuona. Usiache kumuomba. Mtegemee yeye kwa kila jambo.